Hela usipige picha. Yaani ukitengeneza hela usipige picha.
Tafuta hela
What do you mean about that line?
usipige nazo picha. Tafuta hela za kutosha, hela usipige nazo picha. Ni jinsi ambavyo tunatumia vibaya mafanikio yetu kwenye kama bakora kuwachapia wenzetu ambao wako less fortunate.
Yes, yeah.
Mm.
Kuna mambo mengi tunayafanya ni kupiga hela na kupiga picha na hela kuliko kupiga picha na hela kwenyewe.
Yeah.
Sijui kama unaelewa. Kuna mambo mengi tunayafanya ni kupiga picha na hela kuliko kupiga picha na hela kwenyewe.
Wenyewe.
Mm.
Yani hapo kama unazungumzia fakeness hivi, yani kwamba kuna vitu navionyesha hazifu una hizo pesa kuliko hata pale ambapo hizo pesa uko nazo.
No, sio tu hivyo, lakini pia ni kwamba ukifanikiwa wewe, unajua wewe msemo wanasema wanaojaliwa wanasifu akili zao, wajaliwao usifu akili zao.
Mm.
Haimaanishi kwamba watu waliofanikiwa ndo wao wajanja, wana akili sana, wao ndo wamefanya kazi sana au nini.
Mm.
Hakuna sababu. Kama tunaonyesha watu vitu, mafanikio yetu tuwaonyeshe kwa kutaka kuwa inspire, sio kwa
Oh, yeah.
Very true.
kutaka kuwanyoosha.
Ndio.
Yes, yes, yes.
Mm.
Kupiga picha na hela ni kujaribu kuwanyoosha wenzetu.
Yes.
That's childish.
Ah.
Unataka kusema Mayweather anafanya uchildish
Kabisa.
He is childish, very childish.
pale au anazo nyingi yule lakini
Ule ni ugonjwa pia.
We bana, we Mayweather ana hela, Bill Gates umewahi kumuona kapiga picha na hela?
Yeah, imagine.
da.
Warren Buffett kawapiga picha na hela lini?
Sasa
Mark Zuckerberg lini kapiga picha na hela?
Imagine.
mtu mweusi lazima ujiprove, yani
Michael Jackson, Michael Jordan kapiga picha na hela lini? Michael Jordan na Floyd Mayweather nani ana hela?
na kila mtu ashavaa Jordan karibia dunia nzima.
Kila mtu kavaa Jordan dunia nzima, alafu ana hela mbaya na uone anapiga picha.
Very true. Kweli. Kweli.
Hata Jay-Z apigi picha na hela.
Kweli. Kweli.
So mstari mkubwa sana huo.
Mm.
Yes, yani ina maana zaidi ya ambavyo hiyo kupiga picha na hela it's a metaphorically
Mstari mkubwa.
Mm.
usipige picha na hela, lakini kuna vitu vingi ambavyo havitakiwi kufanywa, kubrag, kuwafutia usoni wenzetu mafanikio yetu haifai.
Au kuvionyesha. Mm. Kweli, kweli. Ah.
Wewe kama wewe kwenye ngoma hiyo hiyo, wewe endelea tu. Line gani ambayo wewe mwenyewe unaona wow, ho, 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 this line? Huh?
Line ya kwanza mpaka ya mwisho. Mshikaji wangu Ommy Dimpoz, line yake ni as you can see I'm ghetto and fabulous.
Jealous.
Yeah.
Hapo hapo eti wimbo umekwisha. Mimi ya kwangu ni shati navala jana ila gari nimebadili.
Uendelea tu umeingia kwenye
Kwamba I don't deal with small things, you know more man.
Uendelea tu umeingia kwenye listi ya ngoma zako chache ambazo umefanya mwenyewe kwa asilimia zote. Ilikuwa ni plan ama ulitamani ufanye na mtu lakini haikuwezekana?
No, ilikuwa plan. Ilikuwa plan kwa sababu nakwambia kitu ambacho sijui watu wengi na hawajakijua. Hiyo melody ya chorus alinitengenezea Abidadi na Billnas.
Okay.
Billnas aliingiza kabisa. Mzee baba sasa siuandike mimi niingize, kwambia nenga. Umo umwe. Acheka nini, nimeenda naye studio mara kibao.
Mm.
Nenga umo umwe.
Mm.
Mimi namaliza mwenyewe. Na sio kwamba mimi ni mwimbaji mzuri sana.
Ah.
I can't sing to save my life man.
Eh. Eh.
Lakini nimeambiwa bwana inaleta za ki 50 cent humu au ya Death of Autotune, namaliza mwenyewe huo mchongo.
Eh. Eh.
Kwa hiyo ningetaka mtu wa kuimba huo wimbo.
Mm.
Kuna waimbaji wazuri tu ambao wadogo zangu naweza kuamsha saa 8 usiku waje studio, mimi naweza kusema, Maua hebu amka njoo.
Mm.
Sijui nani hebu amka njoo.
Mm.
Dimpoz toka huko. Alikiba uko wapi? Sijui nani hivyo.
Mm.
Yani ingekuwa mchongo fulani rahisi tu, lakini nilikuwa nataka kufanya hiyo ionekane kwamba inawezekana kufanyika mwanzo mwisho.
Yeah.
Yes.
Yeah. Ina maana hii We Endelea Tu sasa inafungua new chapter ya Mwana FA, nikimaanisha back to back project, ama ndo tusubiri miaka miwili zinatolewa ngoma kitajiri?
Kwani tukiamua kwamba mpaka uchaguzi upite itakuwa mbali sana?
Ngoma kitajiri.
Tusingependa hata noma bana.
Ni muda mrefu sana.
Sio kweli bana, hata noma FA.
Tutatoa ngoma ziko na nimekuwa na rekodi back to back, lakini kutoka ndo ilikuwa inakuwa process ndefu,
Kwani
Mm.
lakini sasa hivi nafikiri zitatoka. Utakaa miezi mitatu minne utakula ngoma nyingine hapa,
Mm.
swali langu ndo lilikuwa kama hivyo hivyo.
usio na noma.
Yaani umeitoa hii ngoma sababu ilikuwa iko tayari studio au na ngoma tu stocks nyingi ukaamua uitoe hii?
Stocks iko nyingi, na ngoma na Ben Pol, na ngoma na Dimpoz, na ngoma peke yangu kadhaa, na ngoma na AY na GK, na ngoma, kuna ngoma kibao yani.
Mm.
Lakini sio kwamba ilikuwa tayari. Huu wimbo wenyewe una mwaka mmoja na nusu toka ufanyike, so unaweza kuona.
No way.
Okay.
Yes.
Kuna story nilisikia, utaweza kuifafanua vizuri. Sababu hasa iliyofanya wewe uamue kwenda gym sasa na kupasha na kuwa huyu jamaa sasa hivi ni kitu gani?
Nilikuwa nimefikia sehemu ambayo upepo ukija vizuri unaweza ukanichukua. Ilikuwa mahali ambapo upepo ukija vizuri unaweza ukanibeba mkanikuta wapi sio huko. Kwa hiyo ikabidi Nitaka kupata look tu tofauti.
Bwana we.
Nilikuwa na admire watu wengine wanavyotokea, no homo, na nikafikiri kwamba na mimi naweza kutokea hivyo. Na ideally haikuwa hata kwenda gym, nilikuwa naenda kufanya boxing. Na shida yangu actually ya kwanza ilikuwa siwezi kula.
Ah, yeah.
Nilikuwa mimi ni mtu naweza kushindia biskuti mbili na soda, yani nikainywa yani fresh, yani maisha ni tukakutana kesho tena.
Kwa hiyo ilikuwa kutafuta appetite na vitu kama vile.
Kwa hiyo nimekunywa vidonge, nimefanya nini, siwezi kula. Na nikawa nataka kutafuta appetite. Kwa hiyo jamaa akaniambia bwana, hebu twende kwa Kaseba pale. Tukaenda kwa Jafet Kaseba pale. Nikapewa watu, nikawa nafanyishwa mazoezi, wananinywesha dawa za kienyeji hivi. Mara bwana naenda Rose Garden nakula ugali mbili na makange mbili yani. Kwa hiyo nikawa niko kwenye form tayari.
Noma.
Kila kitu kiko jikoni mshikaji wangu, mazoezi yanakuja baadaye.
Safi.
Yeah.
Nafikiri Kennedy amekusikia vizuri.
Kwa kweli.
Na kweli.
Very true.
Kula mimi nakula, sema gym ndo diomi kidogo tutasindikizana.
Diomi kasema kapungua kweli kweli yani.
Tuko na Tigo pamoja na Castle Lite na ni Hot 3 at 3 leo. Tuko na Mwana FA humu ndani, so design kama yote tumeidedicate kwake na umesikia jinsi ambavyo tunapata zile falsafa zake, au sio?
Yeah, for real, for real.
Ila Tigo pia nao wamejipanga ama nini?
Wamejipanga, wako vizuri sana, na hii kuhakikisha kwa laini zenu kwa kutumia kitambulisho cha NIDA na vidole, kwamba wewe hautobaki mwisho ama hayo mawasiliano.
Yeah.
Sijui atachukua hatua gani kwa watu ambao hawatojisajili, sijui, lakini wao wameamua sasa wakusogezee karibu kabisa huduma hii, karibu kabisa na wewe. Na kuanzia Jumatatu, kama unasikiliza show, tumekuwa tukitaja baadhi ya sehemu kama Moshi, Arusha, Mwanza. Sasa leo nataka nikwambie kwa wewe ambao uko Kagera, unaweza ukaenda Bukoba mjini, mtaa Sokoine, mkabala na soko kuu pale, ukakutana na duka la Tigo akamaliza kesi yako. Nazungumzia kukamilisha usajili wa laini yako kwa alama za vidole. Lakini pia unaweza ukaenda duka la Tigo Ngara, Kenyatta Road pale mkabala na stendi ya mabasi. Tigo anamaliza matatizo yote. Duka dogo la Tigo Biharamulo, stendi ya mabasi mkabala na police station. Duka dogo la Tigo Karagwe Kayanga mkabala na soko kuu. Kote matatizo yako yanaisha. Kwa hiyo kamilisha usajili leo ili uweze kumalizana na hii tamko ambayo limetolewa. Tigo Leve.
Love it. Au sio?
That's what it is, yo.
Yes.
Mwana FA, mkuu wetu wa idara ya muziki Peter Mo anasema kwamba, anasema always nyimbo nzuri hubeba vizazi vyote.
Mtu mbaya.
Bwana we.
Umesema even yeye alirepost bila kuombwa yani. Unajua zile. Yeah.
Yes, nimekuja kukutana nayo ya Peter kama jana juzi hivi ndo nimekuta bwana mtu mbaya pia ameipost hiyo. Yes. Kweli tuko vizuri.
Sasa mtu kama Peter Mo, classic DJ, long timer, you know what I'm saying?
Asante Mo.
Ana recognize.
Ama
Peter Mo, ukitaka kukumbuka zile nyimbo za 80s 90s ndo unamkumbuka Peter Mo afu kamkana.
Hivi unahisi kwa nini wewe yani why all of that because of you? Are you that special? Are you that talented? Ama uko na mawasiliano mazuri na watu ama what's what?
But again, kuwa na mawasiliano mazuri na watu ni kitu kimoja, na lakini nafikiri mimi nimejaliwa hii karama yangu ni tofauti. Facts are facts. I'm not here to brag. Lakini watu wote waliotoka wakati mwaka mimi naanza kusikika redioni kurudi nyuma, hakuna mtu anayeweza kutengeneza hits kiasi hiki. Na kuna watu nawajua wamenizidi yani uwezo kwa muda mrefu yani, yani najua mpaka leo ukinitajia nitakwambia bwana, Professor J is my number one artist hapa. Huwezi kuniambia kitu, lakini anafanya anachofanya na wachache wanaelewa kulinganisha na idadi ya wanaoelewa ambapo mimi nikifanya. Ambapo haimaanishi kwamba nina skills sana, pengine nina bahati.